Mtazamaji wa Global TV, hapa niko na afisa habari wa klabu ya Yanga, na leo baada ya mkutano wa viongozi wa matawi atuambia nini ambacho kilijiri katika mkutano huo. Afisa habari, kwanza tuambie, baada ya mchezo wa jana, nikupongeze, mmeshinda tena, mmeshinda. Watu mwanzoni walijua kwamba naweza ikawa kwa mara ya kwanza mnatoka katika kile kipindi chenu cha unbeaten.
Sisi ndio tumekuwa wazee wa comeback nchi siku hizi. Yaani tunaacha wanafunga kwa sababu ni mechi ngapi ukiangalia ni mechi kama ya tatu ya Namungo tumerudi, ya na Tanzania Prison, ya Ruvu na hii hapa. Kwa hiyo wote wanaanza, sisi tunakwenda tunapangua. Kwa hiyo imekuwa kama ni trend yetu, ingawa sio trend nzuri ya kuanza kufungwa. Kwa hiyo tunataka kurekebisha hilo ili lisiwe linajitokeza. Lakini baada ya mchezo wa jana kikosi na mapumziko ya siku moja na tutarudi kesho kwa ajili ya kuanza mazoezi ya kujiandaa na mchezo wetu wa tarehe 31 dhidi ya Dodoma Jiji. Na tayari tumekuwa na nani kwenye mchezo huo, kwa sababu unajua wachezaji wetu tayari wameshaanza kuitwa kwenye timu za taifa za AFCON kama ambavyo tunafahamu. Kipa wetu Djigui Diarra ameitwa na reporting ya kambini kwao ilikuwa ni tarehe 27. Kwa hiyo tuliomba acheze mchezo wa jana na amemaliza mchezo wa jana. Tayari jana ule usiku ilibidi aondoke kuelekea nchini Mali kwa ajili ya kujiunga na timu ya taifa. Kwetu sisi ni prestige, lakini pia kwa mchezaji ni prestige kubwa sana kwenda kulitumikia taifa lake katika michuano mikubwa kama hii. Kwa kama klabu hamwezi kusema tunamzuia kwa sababu tuna mechi sijui na nini, wakati mnaona ile ndo michuano yenye hadhi ya juu zaidi barani Afrika. Kwa hiyo ni fahari kwetu sisi kama klabu kutoa mchezaji kwenye michuano ile, na tayari amekwisha ondoka kwenda kwenye michuano hiyo kuelekea kujiunga na timu yake ya taifa, tayari kuanza mazoezi. Lakini wengine watarejea kambini kama kawaida, tukiwa na kipa wetu Eric Johora pamoja na kipa Geoffrey Magaigwa ambao wamekuwepo kambini, wakati tukiendelea na mchakato wa kutafuta golikipa mwingine ambaye nadhani siku chache zijazo tutamtangaza ni nani atakuwa anarejea kwenye anaingia kwenye kikosi cha Yanga kuungana na hawa kwa ajili ya mwendelezo wa mazoezi, lakini mwendelezo pia wa michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara.
Mtandaoni kuna tetesi kwamba huenda Metacha Mnata akarejea Young African.
Ni tetesi za mitandaoni tu ambazo hazina ukweli wowote. Sisi kuna golikipa ambaye tunamtafuta na soon tutamtangaza.
Wa hapa hapa ndani.
Kwa hiyo wa hapa hapa ndani hatuwezi kuwa na magolikipa wawili wa timu za wa nje.
Sawa.
Kwa hiyo ni wa hapa hapa ndani mzawa ambaye muda sio mrefu mtamjua ni nani. Kwa hiyo huyo mwingine kwa sababu tu ndo kawaida ya kupigiana debe, tuendelee kupigiana debe. Lakini katika vikao vyote ambavyo mimi nahudhuria vya masuala ya usajili, hiyo jina halijawahi kutajwa hata siku moja.
Okay. Lakini jana tumeshuhudia katika mchezo wenu mchezaji Dennis Nkane hajavaa uzi wa biashara, lakini pia alienda kukaa jukwani instead ya kukaa katika benchi la wachezaji ama kuingia ndani kucheza ama kuingia kwenye pitch kucheza. Hii inatafsiri kwamba tayari Yanga ameshamalizana na Dennis Nkane.
Nadhani hata kwenye mchezo wa biashara na nani wale hakucheza na hakuwepo wala hakukaa benchi. Kwa hiyo kutuuliza tu kwa sababu hakucheza mchezo wa Yanga na alionekana benchi ni kutuonea sisi Yanga. Lakini sisi hatujui mipango ya biashara, kwa nini walimuweka benchi au kwa nini hawakumuweka benchi akakaa juu. Hatujui mipango yao. Kwa hiyo tunasema kwamba hicho kinachoendelea ni kati ya mchezaji na Biashara United. Yanga hatuhusiki chochote. Na hatujathibitisha sehemu yoyote wala kusema kwamba tunamsajili. Bado Dennis Nkane ni mtu ambaye anahusishwa tu na Yanga kwenye tetesi. Lakini hatujasema tumefanya mazungumzo naye, hatujathibitisha kwamba tumeshakaa naye, tumemalizana naye, na wala hatujamtangaza kama mchezaji wetu. Kwa hiyo inabaki kuwa kama tetesi kama zilivyo zingine. Naamini biashara wana wachezaji wengi karibu 28, lakini sio Dennis Nkane peke yake ambaye hakukaa kwenye benchi. Ni wengi hawakukaa kwenye benchi.
Okay. Pengine Yanga ndio sababu ya jana Dennis Nkane kutocheza. Hebu leke ile sawa, afisa habari.
Pengine unavyosema wewe, lakini mimi sina uhakika. Sisi yani Yanga anahusika vipi na mambo ya yule kuto kukaa kwenye benchi au kuto kucheza?
Kama ameshamalizana naye.
Hakuna, hatujatangaza popote na hatujasema popote.
Sio moja ya sajili zenu za dirisha dogo.
Ingekuwa moja ya sajili zetu za dirisha dogo tungeshaitangaza. Umeelewa? Sajili ya dirisha dogo ambayo tumeitangaza ni Abubakar Salum Sure Boy. Na mwingine probably tutamtangaza hivi karibuni. Lakini
Ambaye anacheza nafasi gani?
Nafasi gani mtaona tu wenyewe tutamtangaza. Kwa hiyo tusihusishwe na kuto kukaa kwake benchi au kuto kukaa kwake benchi. Lakini kwa hatuwazuii waandishi wa habari kufikiria mnavyofikiria, kwa sababu fikra pia ndo zinaleta uchechemuzi wa masuala mbalimbali kwenye issues nyingi tu. Kwa hiyo endeleeni kufikiria mnachokifikiria, lakini sisi kama Young Africans hatujamtangaza, hatujasema tupo kwenye mazungumzo naye na wala hatuhusiki chochote. Kwa hiyo kutoka benchi. Kumbuka mchezaji anaweza akacheza Yanga leo, alafu kesho akatangazwa kwamba amehamia Ruvu Shooting au timu nyingine, kwa sababu usajili huu ukishakamilika ni masuala ya kisystem tu. Kwa hatuna sababu ya kwamba eti tumweke benchi kwa sababu anazungumza na timu fulani. Kuna wengine unaona walishasema Yanga inahusika na golikipa wa Ruvu Shooting kuto kukaa kwenye benchi, sasa hivi wanamtaka kipa wa Ruvu Shooting, sijui waisha kwenye mazungumzo naye. Baadaye mnakuja kuambiwa kwamba kipa wa Ruvu Shooting ameenda kozi ya kijeshi ya cadet. Kwa hiyo mnabaki mnashangaa tu, kumbe tulikuwa tunajilisha matango pori. Kwa hiyo ni nyinyi waandishi kuwa na chaguo, ama mpate taarifa za sahihi au muendelee kuzungumza uzushi tu kama hivyo kama hivyo.
Mchezo unaofuata.
Kwa hiyo mchezaji yule wa Ruvu Shooting yupo kozi. Huyu Dennis Nkane labda pengine ana matatizo mengine kabisa, wala hahusiani na klabu ya Yanga. Lakini kwa sababu mnataka kuhusisha na Yanga na vitu kama hivyo, mchezaji anafanya vizuri kwenye timu yake. Ilibidi jana sisi tungefurahi sana angecheza jana afa akatufunga hata goli kama kweli tukatumuone kweli ni mzuri, umeona? Sasa kumweka benchi kama pengine wanampotezea hata nafasi yake ya kuonekana.
Yeah. Haya bwana, lakini tunafahamu kwamba mchezo unaofuata ni dhidi ya Dodoma Jiji. Yanga mmejipangaje kuenda kuwakabili wana Dodoma Jiji?
Dodoma Jiji ni wazuri sana, wamemfunga Namungo kule nyumbani kwao. Lakini wamekuwa na matokeo mazuri tu hivi siku za karibuni. Tunawaheshimu sana, lakini na sisi ni timu ambayo tunakwenda kutafuta ubingwa. Kwa hiyo uzuri wao wanakutana na timu iliyo nzuri zaidi na iliyo bora. Kwa hiyo naamini tutakuwa na mchezo mzuri sana dhidi ya Dodoma Jiji. Maandalizi yetu yataanza kesho kama nilivyokuambia. Tutakuwa na siku 4 mfululizo hapo za kufanya maandalizi kuelekea kwenye mchezo huo. Na hizi siku 4 zitamaanisha nini? Zitamaanisha kwamba tutakuwa tuna fill gaps ambazo zimeonekana katika mchezo huu wa jana ili kuweza kuwa na momentum nzuri zaidi kwenye mchezo unaokuja, kama kutoruhusu magoli ya mapema na nini. Lakini pia katika swala la finishing tuliona kidogo kuna shida. Kwa mwalimu afanyie kazi kidogo swala la finishing katika hizi siku 2 ili tunapokutana na Dodoma Jiji, chance created, chance converted, tunakuwa na matokeo mazuri. Ingawa tuna uhakika kwamba tunamaliza msimu tukiwa kileleni, tunamaliza mwaka tukiwa kileleni na tunauanza mwaka tukiwa kileleni pia.
Mchezo wenu wa Dodoma Jiji, mchezo wenu dhidi ya Dodoma Jiji, pengine mnawaandalia surprise gani wananchi mchezo huu wa kufungia mwaka?
Hamna surprise yoyote, lakini labda itakuwa ni usajili. Tarehe 31 itakuwa ni siku ambayo tunaweza tukawa tunakamilisha usajili wetu wa wachezaji. Kwa hiyo watu wajiandae kwamba wanaweza wakapata surprise kubwa ya mchezaji mkubwa tu.
Kutoka katika klabu gani pengine?
Kutoka klabu gani sio hoja, lakini unaweza kupata usajili wa mchezaji mkubwa. Tena kutoka klabu kubwa. Inaweza ikawa Afrika hii.
Unatupa utata.
Ndio hivyo. Kwa hiyo wajiandae kwa hilo, lakini zaidi wajiandae kuja kuisupport team kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Kwa sababu hizi surprise za nje ya uwanja hazina maana yoyote kama hatutapata matokeo uwanjani. Kwa hiyo zaidi waje kwa wingi kuhakikisha kwamba timu inasapotiwa na inapata matokeo ya pointi 3.
Mwisho kabisa, kocha Nabi jana katika moja ya nukuu zake amesema kwamba pengine anahitaji nyota wa kimataifa wa kuja pale Young African kucheza. Hii mmeipokeaje kama viongozi?
Hiyo amemwambia nyinyi waandishi wa habari, lakini sisi kwenye ripoti yake ameshaainisha. Kwa hiyo sisi tunajua kwamba katika usajili tunaofanya tuna wachezaji wawili wa ndani ambao sasa hivi watakuwa watatu wa ndani na mchezaji mmoja wa kimataifa. Kwa hiyo hiyo iko obvious. Kwa hiyo sio kitu kigeni kwetu.
Na tayari mshamalizana?
Tushamalizana, yani tu 90% ya mazungumzo na kila kitu kishafanyika. Kwa bado tu yule mchezaji kuja kumwaga wino.
Hayo ni maneno ya afisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli, anakuambia bado tu kumwaga wino na Wananchi waendelee kukitimua vumbi katika msimu huu wa 2021-22. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera yupo Esther Msofa. Endelea kubeti na Wasafi Bet, www.wasafibet.co.tz. Nyuma ya kamera yupo Sniper. Kwaheri.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.